Ndugu zangu, kwa jina naitwa Sadiki Godigodi. Ni mwenyekiti wa Tanzania Peace Foundation, lakini pia ni muumini wa msikiti wa Mtoro. Na baada ya kuja kumaliza kuzungumza Sheikh Saidi Mwaipopo hapa, na mimi nimeona nitoe yale ambayo nayafahamu kuhusu Mtoro. Kiukweli alichozungumza Sheikh Saidi Mwaipopo hapa ni sahihi na hakuna hata nukta moja ambayo iko tofauti. Unajua ndugu zangu, hasa Waislamu, watu wengi hawaelewi historia ya msikiti wa Mtoro na hawaelewi nini ambacho kimeendelea na kinachoendelea Mtoro. Kumekuwa na sintofahamu baada hivi karibuni kuzuka mjadala kuhusu msikiti wa Mtoro. Kwa hiyo ndio maana tukaona na ndugu yangu hapa Sheikh Mwaipopo na sisi tuseme yale ambayo tunayajua bila kwamba sijui nani atasema nini au nani kamtuma nani. Sisi tunatoa maoni yetu kwa sababu sisi ni viongozi kwenye maeneo ambayo tupo, lakini pia ni waumini wa Mtoro. Sisi tumekuwa waumini wa Mtoro muda mrefu sana toka enzi ya marehemu Sheikh Kasim bin Juma, akiwa sambamba na Sheikh Khalifa Hamisi. Hawa ni mashehe zetu na Sheikh Kasim bin Juma, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amin.
Sasa tunaye Sheikh Khalifa Hamisi ambaye bado yuko hai. Kwa hiyo tunachotaka watu wasipotoshe ukweli kuhusu msikiti wa Mtoro. Kuhusu ukweli wa msikiti wa Mtoro, kumekuwa na hali ya sintofahamu baada ya hivi karibuni kutokea mjadala kuhusu jambo hilo, na watu wasiokuwa na uelewa juu ya msikiti ule wamekuwa wakizungumza vitu ambavyo hawavifahamu. Kwa maana kwamba ukizungumza jambo hilo unasema kwani waliopo sio viongozi? Inachotakiwa sio kuwepo watu kwamba sio viongozi. Haiko hivyo. Nyumba hii ikiwa inajulikana ni ya Sheikh Saidi Mwaipopo, ijulikane kwamba ni ya Sheikh Saidi Mwaipopo. Sio Saidi Mwaipopo kaondoka, wewe umevamia, tuhalalishe tu kwa sababu ile nyumba inafanywa usafi, watoto wanakula, watoto hawalali na njaa. Hapana, inatakiwa kutizamwa. Na hasa hapa Sheikh Saidi Mwaipopo kalizungumzia swala la mahakama, na mimi pia ni sehemu ambayo ya muumini naweza nikaomba mahakama itizame hivi, kama wale waliopo ni wadhamini kweli wa msikiti, basi wahalalishwe kutokana na kesi hiyo iliyopo. Lakini kama sio wadhamini wa msikiti ule, basi mahakama itafsiri haki kutokana na dokumenti zilizopo kama ilivyo sheria zetu, sheria zetu za mataasisi mbalimbali, sheria zetu za nyumba zetu za ibada zitafsiri vizuri sheria. Mahakama ndio sehemu ya mwisho ambayo raia yoyote, mwanadini yoyote, mwanakabila yoyote ambaye anategemea kwamba pale ndio atakapopata haki. Lakini kama sehemu hiyo itakuwa na ugagaziko, ganzi, katika kutoa tafsiri, kutoa haki, kwa sababu tumeambiwa na tunafuatilia kwamba kesi hii kama alivyosema Sheikh Saidi Mwaipopo kwamba takribani miaka 20. Ni kesi gani inayoendeshwa miaka 20? Pia tumepata taarifa kwamba kesi hiyo inaweza ikahamishiwa Mbeya, ikahamishiwa Mbeya na ikaendeshwa Mbeya, ikapangiwa jaji Mbeya. Hii ni jambo la kushangaza. Hebu hata kama nyie ni ndio wafuatiliaji wa jambo hili, msiofahamu jambo hili, mnao comment kwamba tuwaache au rai zinazotolewa tusisababishe migogoro. Hapana, haki lazima isemwe wakati mwingine na ukweli lazima ufahamike. Sasa sisi tunaofahamu jambo hili sio kwa sababu ya njaa, kuwaeleza ukweli tu kwamba hali ya swala hili la Mtoro iko hivi. Sasa hili swala kwamba inaweza ikapelekwa Mbeya, Mbeya ndo kwenye tukio, Mbeya ndo kwenye kesi. Nani ambaye analalamika? Anayelalamika yuko Mbeya au mlalamikiwa yuko Mbeya? Hawa wadhamini ambao wanasemwa ni watu wa Mtoro ambao ndio wadhamini halali kwa namna ambavyo sisi tunafahamu. Sisi ni watu wa muda mrefu pale Mtoro na tunafahamu historia. Wanaohusika na msikiti huu ni watu wa Msasani wakiongozwa na Sheikh Isa Gulu ambaye ndiye aliyekuwa imamu na ndiye imamu mpaka leo. Hawa watu wa Msasani ndio ambao wenye kusema chochote pale msikiti wa Mtoro, ndio ambao wana uwezo wa kusema chochote na ndio ambao wenye msikiti wao wa Mtoro. Sasa kama mahakama, jambo hili liko mahakamani, basi tunaomba mahakama itoe tafsiri na haki juu ya jambo hili. Kama wale waliopo ndio wahusika, basi mahakama ifanye maamuzi hayo ili jambo lijulikane. Kama sio wao, pia mahakama iseme.
Hili ni jambo ambalo tunaliomba kwa mahakama zetu, kwa sababu tunaamini mahakama zetu zinafanya haki, zinatafsiri sheria vizuri, bila uoga, bila namna yoyote. Hilo tunaliacha hapo. Lakini tukija katika swala ambalo megusia Sheikh Said Mwaipopo, napenda kwa sababu kanimaliza kidogo maneno, kuna maeneo mengi. Sisi ni miongoni mwa wanaharakati wakubwa kabisa katika nchi hii. Japo wengine mmekuja juzi hamtufahamu, lakini tunaeleza yale ambayo tunayafahamu kihistoria. Ni kweli aliyosema Sheikh Said Mwaipopo, historia pale imeanza toka wakati wa marehemu Sheikh Kasim bin Juma. Imeanza pale mpaka hatua ambazo zilifikia hatua Sheikh Kasim bin Juma kufariki kwake mwaka 98, 94, 94, nimechanganya mwaka kidogo. Toka alipofariki mwaka 94, na baada ya kuondoka kwake alitoa maneno mazito ya kwamba anatuachia joho, na joho lenyewe alimkuwa anamkusudia Sheikh Khalifa Hamisi, Sheikh Khalifa Muhammad Hamisi. Kwa hiyo baada ya hapo ikakaa kukawa na makundi ambayo yalikuja kujitokeza baadaye. Na hata kabla ya Sheikh Kasim pia kuna makundi ambayo yalikuja baadaye, kwa sababu msikiti ule ilikuwa ndio kisemeo cha Waislamu nchi nzima. Watu walikuwa wanatoka maeneo mbalimbali wanakuja msikiti wa Mtoro, maeneo ya mikoa ya karibu watu walikuwa wanasafiri alfajiri kuwahi Ijumaa pale kwa ajili ya kupata taarifa za Waislamu. Watu walikuwa wanatoka Morogoro, maeneo ya pwani huko, Tanga, wapi, wanakuja kusikiliza nini leo hutuba ya Ijumaa inasema nini, anasema Sheikh Kasim, nini anasema Sheikh Khalifa. Ndio ilikuwa hivyo, umma wa Kiislamu unafika pale. Lakini cha kusikitisha ndugu zanguni, kitu chochote kizuri siku zote kinashambuliwa. Siku zote haki, siku zote kuna baadhi ya watu hawapendi haki. Leo Sheikh Kasim pale alishawahi kuvutwa joho msikitini na makundi ya uvamizi ili asisalishe, lakini ukimuuliza huyu anayemvuta joho Sheikh Kasim, na tunawafahamu waliofanya hivyo, lakini kwa kustahi tu ili Waislamu tusonge mbele, tuwete umoja, mambo yale yakapita. Baada ya kufariki kwake mwaka 94 huo Sheikh Kasim, mwaka 98 wakaja watu akaja mtu mmoja ambaye ni mfanyabiashara akaomba ajenge ule msikiti adhamini, kwa sababu ulikuwa msikiti mdogo. Wadhamini wakakubali kwamba hii ni sadaka njema, huwezi kumnyima mtu asitoe sadaka. Baada ya pale msikiti kumalizika, likaja rai kutoka kwa wale waliojenga kutoa sadaka hiyo kuomba wadhamini wale na wadhamini wengine, kwa sababu wadhamini wa mwanzo ni wadhamini ambao ndio wenye msikiti wao, ambao ndio wakina Mtoro, wakina Sheikh Isa Guru wa Msasani. Kwa hiyo wale wengine ndio walikuwa kina Sheikh Khalifa Hamisi, kina Sheikh Idi Simba, hawa ndio waliokuja ambao sio watu wa Msasani, lakini ndio walikuwa ni wadhamini. Waliombwa na huyu aliyetoa sadaka, mfanyabiashara huyu, ili kusiwe na udhamini pale, kusiwe na bodi wa wadhamini. Jambo hili lilikataliwa. Baada ya kukataliwa, unajua nini kitakachotokea? Ndio yakaanza kuanzishwa makundi, kufadhiliwa makundi, makundi yakajitokeza, sio moja tu. Baada ya hapo sasa Sheikh Kasim bin Juma akashaondoka mwaka 94. Hiyo mwaka 98 tunaenda sasa, harakati zinaendelea. Sheikh Khalifa sasa ndio anaongoza harakati hizo. Baada ya vurugu likaja kundi hilo la uvamizi, na matokeo yake ya vurugu zile, moja ya viongozi wa msikiti alivunjwa mkono kwenye jambo hilo, kwenye vurugu hizo, katika harakati za kuondoa uongozi pale. Baada ya hapo lakini kilichotokea kesi ile, baada ya kutamaraki kwamba kuwe na kesi, huyu kiongozi akaimaliza kesi hii kwa nidhamu, kwa ustaarabu, kwa imani aliyokuwa nayo ya dini, kwamba jambo hili tusiliendelee nalo. Na laiti kama angeendelea na kesi hii leo, ingekuwa tunazungumza historia nyingine. Tungekuwa tunazungumza historia nyingine. Huo ndio ukweli wa mambo ambao sisi tunaufahamu, na aulizwe yoyote, hata hao wavamizi waulizwe kama hawajui jambo hili, wanalifahamu fika mpaka waliowatuma wanafahamu. Tunajua mambo haya. Kwa hiyo baada ya hapo kukataliwa, kukawa na mwendelezo wa makundi ya vurugu. Mwisho wake wakaingia mpaka lile makundi mengine ya mawahabi, hawa mawahabi wale wasiojua mawahabi wakaingia wakaungana.
Kufanya harakati za kuondoa uongozi uliopo wakati huo sasa uko chini ya Sheikh Khalifa Hamisi. Makundi haya yakatengenezwa, na uone ni hatari kiasi gani udhamini wa makundi haya kutoka kwa hao wafanyabiashara, jambo ambalo lilileta shida kubwa sana. Sasa watu wasiofahamu historia hii wanaamini kwamba Sheikh Khalifa ndiye ambaye akija pale msikitini ndo anakuja kuanzisha vurugu, na wengine wanaamini kwamba Sheikh Khalifa Hamisi aliondolewa na waumini. Sheikh Khalifa hakuondolewa na waumini wa msikiti wa Mtoro. Sheikh Khalifa Hamisi ameondolewa na nguvu ya wenye fedha msikiti wa Mtoro, au sio Sheikh Saidi?
Ndio.
Ameondolewa na makundi yaliyokuwa yanadhaminiwa na wafanyabiashara wenye nguvu kifedha ambao walikuwa na maslahi yao. Sasa wewe umetoa sadaka yako, alafu unapanga na viongozi wa kuwepo msikitini. Sasa hiyo itakuwa ni sadaka au
ni familia yako?
Hiyo itakuwa ni sadaka? Tusemeni ukweli ndugu zanguni, sisi ni Waislamu, tusiseme uongo katika mambo ambayo ni ya haki. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Baada ya hapo pale, manake tunachoweza kusema baada ya mizozo hiyo, manake baada ya uongozi huo kuondolewa, makundi hayakufanikiwa nia yao hiyo ovu. Aliyebakia ni mmoja ambaye ni mmoja ya viongozi ambaye anakubalika na wadhamini ambao ni watu wa Msasani ambao wanaongozwa na Sheikh Isa Guru ambaye ni Sheikh Abdallah ambaye yuko pale. Sisi tunafahamu hivyo na historia ndio inatuambia hivyo, kwa sababu tunakaa na wazee wetu, tunakutana na wazee wetu kubadilishana mawazo, ndio maana ya kujua baadhi ya historia. Lakini tusingekuwa karibu na viongozi hao, kwa sababu na sisi ni viongozi kwenye maeneo yetu, ndio maana tunaweza kufahamu historia ya mambo haya Ili uweze kujua. Ukiwa nje ya nyumba huwezi kujua kilichomo ndani. Ili ujue kilichomo ndani lazima uwemo ndani au ulishawahi kuwa ndani, ndio unaweza kujua nini ambacho kilichomo. Kwa hiyo wale ambao hawafahamu ukweli wa jambo la Mtoro waelewe ukweli huu. Ndugu zanguni, unaweza ukasema chochote, lakini kuna jambo la msikiti wa Mtoro ukweli wake sisi tunaofahamu kwamba Sheikh Khalifa Hamisi hakuondolewa na waumini. Tena baadhi ya waumini ambao tunakutana nao wanamuuliza Sheikh Khalifa yuko wapi, mbona haonekani? Siku hizi harakati zimelala. Ukisikia muumini anakuuliza harakati zimelala, manake kwamba hasikii chochote kuhusu kusemewa kwa Waislamu nchini. Sheikh Saidi hapa amezungumza kwamba kuna harakati ambazo zilikuwa zinaendelea. Kwa mfano kusemewa swala la elimu, haki sawa, juu ya swala la namba. Wakati ule swala la majina ilikuwa inachukuliwa majina, lakini harakati zilizokuwa zinaendeshwa ikafikia hatua ikawa sasa mambo ya mitihani kwa wanafunzi ikawa sio kama ilivyokuwa zamani. Ilikuwa inachukuliwa namna ambavyo ushauri na maoni ya watu yaliyotolewa. Na uzuri marehemu Mheshimiwa Rais aliyetangulia Benjamin William Mkapa alikuwa ni msikivu sana.